Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazorukuza siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia tusigawanyike, ahimiza umoja kuijenga nchi, umuhimu wa 4R, asisitiza wananchi wawe na bima ya afya. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika bei ya ruzuku ya mbegu hadharani Septemba, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Falsafa ya Rais Samia yaimarisha demokrasia, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Treni ya Dodoma yabadili ratiba SGR, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika agushi cheti cha kifo, aiba milioni 100 za baba yake, habari katika ukurasa wa 7. Wasiojulikana waiba misalaba makaburi 30, habari katika ukurasa wa 20. Watumishi CRDB wenzao kortini uhujumu uchumi, habari katika ukurasa wa 20. Makala pokea wanachama 800 kutoka CUF, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Janabi, mihadarati hatari kwa moyo, figo, ini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni familia za paza sauti, wanne watekwa kwenye pati da, wadaiwa kubebwa kwenye sherehe mtaani, mwenyekiti serikali za mtaa funguka, aitwa polisi, mfanyabiashara Geita naye atoweka, hofu yaibuka magenge ya uhalifu kutumia kivuli cha polisi, Muliro ataka jamii jiulize. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikionyesha watu wanne ambao ni Abdurazak Salim, Charles Kevin, Ramadhani Sultani pamoja na Daniel Sai ambao wametoweka. Walichojadili bosi mpya TRA PSSF kuhusu kodi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika tutakaa pamoja kuunganisha namna ya kuongeza idadi ya walipa kodi ili kupunguza mzigo wa wachache wanaolipa sasa. Yusuf Mwenda, kamishna mkuu TRA. Gazeti hili limeandika wizi makaburini watikisa Songwe, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nsekela, mchango wa CRDB kujenga uchumi Afrika, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika ziara ya Rais Samia Songwe, kicheko biashara mpakani Tunduma zikizidi kuimarika, habari katika ukurasa wa 2. Mwanamke ni adui wa mwanamke, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni treni ya umeme kupeleka kilio kwenye mabasi Dar Dodoma. TRC yatangaza safari hizo kuanzia Julai 25 mwaka huu, ni pamoja na mabadiliko ya ratiba sasa Dar Dodoma pua na mdomo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika teknolojia mpya ujenzi wa barabara yaonesha matunda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali yalipa tano shirika la posta, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rais Dr. Samia asisitiza Watanzania kulipa kodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CRDB water.org kuboresha miradi ya maji safi, habari katika ukurasa wa 7. Serikali yawapa mbinu wafanyabiashara nchini, habari katika ukurasa wa 4. Rais Biden asitisha kampeni baada ya kugundulika na uviko, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika mradi wa Barrick Twiga Future Forward Education Program ulivyoleta mapinduzi sekondari za serikali nchini, habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni migogoro ya ardhi inavyozibomoa familia nyingi, kesi 600 zapokewa kwa wiki kituo jumuishi Temeke. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika mtaalamu anavyoonja vikombe moja chai na kubaini ladha tofauti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12.
Lakini pia gazeti hili limeandika kijana nusurika kuuawa kwa madai ya wizi wa nguo, habari katika ukurasa wa 4. Samia, tuzike tofauti zetu tuanze upya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni saa 3:25 treni SGR Dar Dodoma, habari katika ukurasa wa 4. NIDA yatoa ufafanuzi matumizi ya namba ya taifa, habari katika ukurasa wa 4. Kutokula chakula kwa muda mrefu hatari kwa afya, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Mbappe sihofi kucheza na Vinicius Junior Real Madrid, habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga enda South na Mbaleki, habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti wa Machinga lenyewe limeandika Rais Dr. Samia aeleza machungu mikopo ya nje, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Asema ina riba kubwa, wataka Watanzania kujenga taifa kwa kulipa kodi, tozo ili kutekeleza miradi ya maendeleo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nape aeleza umuhimu wa kuunganisha Tanzania kupitia mawasiliano, habari katika ukurasa wa 3. Simu za viswaswadu kutumika kuboresha daftari la wapiga kura, habari katika ukurasa wa 2. Kawaida awafunda viongozi wa VCCM kuishi misingi ya uongozi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB yatoa mafunzo ya bima kwa wanahabari, TIRA yaipongeza, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni 4R za Rais Samia zaikosha Chadema, mbunge wake avunja ukimya, asema Dr. Samia atikisa Tunduma afunguka, habari katika ukurasa wa 3. TRC yabadili muda wa safari treni SGR kutoka Dar Dodoma, uzinduzi rasmi ni kuanzia Julai 25, habari katika ukurasa wa 2. Bosi TRA afunguka, atoa mwelekeo mpya, asisitiza uboreshwaji mfumo wa kodi, habari katika ukurasa wa 2. INEC yaanzisha mfumo kwenye simu ndogo kuboresha taarifa zao, habari katika ukurasa wa 4. Mbwa akutwa na viungo vya mtoto Dodoma, RBC, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Samia afungua jukwaa la ununuzi wa umma EAC kushirikisha washiriki 1000 vijijini Arusha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mambo manne ya kuzingatia kabla hujaanza biashara, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Kibu azua utata Simba, Awesu Onana waongeza mzuka kambini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Sasa nusu fainali ngao ya jamii ni Yanga dhidi ya Simba Alhamisi Agosti 8 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri sasa ajitosa sakata la Yanga, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Gamondi wazee subirini muone, asepa na jeshi zima, aigusia dabi ya ngao, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wema asema ukweli, mimi mpole sana halafu mkorofi, mtu akinichokoza pia napenda kupambana, habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika hadithi ya laana ya fedha katika ukurasa wa 17, ikiwa leo ni sehemu ya 5. Kagame Cup leo Ijumaa ni APR dhidi Al Hilal, mchezo unapigwa saa 9 kamili alasiri KMC Stadium. Gazeti hili pia limeandika Transfer Zone, habari za usajili barani Ulaya hii leo ni Arsenal, PSG pamoja na Man City zimeguswa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga Simba kujipima mapema, Masaka ndoto zimetimia. Lakini pia gazeti hili limeandika Karia ataka vyama kubadili kalenda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mona Lisa akerwa ukaguzi maudhui, habari katika ukurasa wa 21. Simbu awaza medali Olympic, habari katika ukurasa wa 23. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika Lawi huyo Ubelgiji, Fadlu akoshwa Simba, ataja mambo matatu utamu wa kikosi chake, huku akieleza wanafundishika kirahisi. Habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Yanga yaenda South na Baleke, habari katika ukurasa wa 23.
Yamal kuikosa ziara ya Marekani, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Manula Simba bado mambo magumu, Yanga yatamkia Afrika Kusini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Yanga kubana Agosti 8, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ded Michuzi Asenga Women Cup imewaleta wanawake pamoja, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.